Welcome back to Kenya's Favorites. We're back again with another awesome topic. So today, we're going to talk about something amazing. We have a video going to react on, and first thing first, announcement. We have a live show we're going to do next Sunday, right?
Yeah, exactly.
Yeah, so itakuwa live at 6 p.m.
Live, stay attention.
So utakuwa una discuss, kama uko na maswali utakuwa unauliza wasichana live.
Live, hapa ni live.
Usiogope. Tuma swali about the society and everything.
About society.
So we have three shows. The lady show, it will be live on Sunday, and then we have a motivation show, and we have off records, stories za nyuma ya tent, jibambe na ujienjoy.
Motivate. Off record.
To click.
Well, ladies, welcome to the show.
So we're gonna do this.
Please.
Tuko na video tunaenda kureact on. So nataka tuone mbona mademu wengi wanakuanga single hadi wanazeeka, unapata demu ako 30 ana bwana na complain.
Single ya ana bwana.
By the way, I have a question for that. So ngoja kwanza nitoe kitabu yangu hapa. Niko na swali. Before we start we react on the video, I have a question. Girls, I want you girls to tell us. Tuambieni tu mbona madem mnafikanga mkiwa young hamtakingi maboys wakati.
Yeah.
Na hizo ukifika 30 hapo unapata hakuna mtu anakutaka. Ndio mnaanza complain ati oh, there's no man who wants me. Like why? Why is it? Mbona tunaanzia hapo?
Wakiwa young wana run kwa mababas. Wakigrow old.
Wanataka, okay, why is that? Mbona?
Sasa si unapatanga hao wanaume hawataki majukumu. Like mtu atakuja akupatie.
Unaweza ongea na nguvu tukusikie.
Si unapatanga hao wanaume hawataki majukumu.
Yeah. So like wanaume hawataki majukumu.
Yeah.
That's why hamtaki kukatiwa mkiwa wanaume.
Hit and run.
Okay, how about you?
As in mi kwangu, our young boys hawataki kuprovide kama wababas.
Mm.
Wababas wana provide more.
Okay, kuprovide in what way?
Eh?
Mado na
As in wababa wako
wako sawa kila place.
wako sawa.
Provide.
Hata kwa bed ako sawa.
Wako sawa.
Sasa hapo umesema kwa
Ya bed achana nayo, borake unapewa pesa.
okay.
Wakimbizani, najua wababas wanajuanga kuprovide. Najua vijana kenye wanakimbilianga sana ni kwa kitanda.
Mm-hmm.
Oh,
Hizi mambo zingine hawawezi.
oh, so like nyinyi mnaenda babas juu ya do.
Au wana provide, lakini kijana hapa John mwambie ati nitumie so hakuna.
Alafu wababas wanajua kubembeleza.
Okay, hapo tu hapo. Ngoja ngoja ngoja. Wababa wanajua kubembeleza.
Eh.
Okay.
Wanakutreat kama mtoto wake sasa.
Wababas wanabembeleza.
So okay, which age ya mbabas utapenda? Like wewe unaona which age yako? Like which age gani yenye unaenda kwa mwanaume mbaba unamuita mbaba? Age gani?
As in mi nikiwa 24, babas wangu wakuwe 35 hapo.
35.
Yeah.
Aye.
37 huko.
37.
Yeah.
Eh.
We, mi wa 30 years ni mbaba.
Aisa yuko na age ngapi sasa?
Mi niko 22.
Okay, hapo sasa nilikuwa nauliza mbona wanawake wako single wanapenda kuwa single young, then wakifika old wanataka wanaume, like mbona wamesema wanaume tunaogopa majukumu, wewe utasema?
As in nikiwa young, sitaki niitwe ati mama fulani kabla miaka.
Oh, sasa una hutaki kuzaa kama ungali miaka. Ah, okay, fit hapo tu.
Unapata vijana sasa ukimwambia maybe nataka kushuka, anasema huyu anataka kushuka, na ule mwingine nikimwambia kuje anakuja tu. Sasa ukienda kwa babas, yeye ukimwambia nataka kwenda out, anakwambia tu kuja. Sasa yeye anaweza kuprovide kila kitu na kijana.
Okay. Hapo te.
Mi nasema sasa tuko mko yani age moja, yani itakuwa difficult, yani unajua wewe unataka kupembelezwa, yeye anataka kupembelezwa, hawezi.
We. Sasa huwezi bembelezana. Okay, sasa wewe unataka, okay, umalizie kwa
So unataka mwenye atakupembeleza sasa hivi.
sasa unataka mbaba wako akue age gani?
30.
That. How about you?
That's
37.
Mimi.
Useme eh. Okay, so guys, kuna video we want to react on. We want to see why old women they don't have men. So let's get it. So guys, hivi nataka tuicheki. Mtaniambia mnaonaje.
I am 38 years old this year, have a master's degree.
and am considered a high-quality leftover at an older age. Recently, I went to the hospital for an examination and discovered that my period had stopped. The doctor prescribed me a lot of Chinese medicine, and I have been taking it. I have already completed a course of treatment. When I asked the doctor about it, he told me that my period had indeed stopped. I thought the doctor was lying to me. With such advanced technology, how could my period stop? I am only 38 years old. I am still young. But the truth is, my period has been missing for half a month. Oh, it's really very hard for me. I have taken the Chinese medicine and used the menstrual patches, but there has been no effect. Now I don't know what to do. I am 38 years old and feel that I am still young. My parents don't know about my situation, and I can't sleep at night. Look at my hair. It's getting thinner and thinner. What should I do? What should I do? It's really very difficult for me. Haha, it's really difficult. My period hasn't come. Tell everyone that you should marry as early as possible, ideally before 28, because after you turn 30, you will really find that the quality of your blind dates decreases and the number of them goes down. People will start introducing you to any man just because you are older, regardless of whether he matches you or not. The introducers will think that, since you are older, you don't deserve anything better, so they will just push any man your way. After a certain age, no matter how excellent you are, unless you are very lucky and can marry someone you are truly satisfied with, you will end up with either someone with good family conditions but not very good personally, or someone who seems okay but has much worse conditions, or even a divorced person with or without children. The choices are really very few. Sometimes, I don't understand why I've let myself get to such an old age without being married. I worked hard and was devoted in my relationships and at work. I thought that people who work hard should be luckier, but that wasn't the case for me. I feel like nothing is going well, but I always try to stay positive, believing that everything that happens is beneficial to me. It's been 25 years, and I don't know where life has placed me or what it has made of me. Reaching 35 without being married. Now my parents want to hurry me, but they are also afraid of pressuring me too much. If they don't pressure me, they get anxious themselves. And if I don't take it seriously, that's not acceptable either. I'm at this age, and I still need to get married. If I take it seriously, but people around me think I'm too picky, but I'm really not. I cry for a while, feel upset, and then after that I still need to work hard to earn money and take good care of myself. When I don't have a partner, I should make sure my life is good. I really want to say that finding a partner should be done as early as possible.
现在是晚上的凌晨1点钟，也是农历的初六，马上过年了。但是我现在是真的睡不着，
It's now 1 a.m., and it's also the 26th day of the lunar calendar, almost New Year's, but I really can't sleep, I just can't. There's a lot of internal pressure and anxiety. Usually, going home for New Year's is a very happy thing, something that brings joy, but because of my age and the fact that I'm not married, I've been feeling very anxious every night recently, with insomnia and unable to sleep. I don't know when, in China, being older and unmarried became such an unforgivable thing. Everyone seems to have the right to judge you. They say things like, over 30 and still not married. That's a failed life. Over 30 and still not married. Anyone you meet now is likely to be divorced. Over 30 and still not married? You might not be able to have children. 30 years old and still not married? What will happen if you die? Moreover, since I was young, I was never a very determined or resolute person. Faced with such criticisms or judgments, I often end up feeling doubtful and negative about myself. I think, is it true that by reaching 30 without getting married, my life is really a total failure as people say? This wears me down every day. Adding to the pressure from my family, hearing my parents say, look, you're still not married, your father and I are so worried we can't sleep at night. Look, my hair is turning gray from worry. Hearing these words, I feel selfish, like by keeping my standards high, I've never considered the feelings of my closest relatives. Am I really wrong? But I believe that all older people who are still unmarried, just like me, it's not that we don't want to get married, it's that we really haven't found the right person. Although I lack determination, I'm a person with low tolerance, I can't tolerate hypocrisy. So, I can't imagine spending my life with someone who is false or dishonest.
Maybe it's just bad luck, but so far I haven't found that sincere and confident person. But is that our fault? So please be kind to older people who haven't married yet. It's not that we don't want to. It's just that we really can't settle for less. After all, it's something for a lifetime, right? Goodbye. Is it really that bad to be unmarried at 30? I want to ask, how many people are in a similar situation to mine? Currently, I'm 30 years old, unmarried, without children, and I don't have a boyfriend. So, what's the situation with the people around me? Basically, all of my friends and classmates are already married with children, and some of them even have two kids who are already quite grown. Nearly everyone else has a boyfriend and is preparing to get married, except for me. So, when you're facing something like this, are you really as carefree and happy being single as some people online claim? Or do you actually feel a little anxious or envious? My answer is, yes, I do feel a little anxious and envious, but this feeling is intermittent. This is because, due to the education and environment I was brought up in, I was always told that a woman needs to get married. Sooner or later, it's the path to take. So, even though I love freedom, I haven't completely become someone who's against marriage. Not yet, at least. That's why, when I face the pressure from my parents and relatives to get married, and when I hear many people around me say things like, "You're getting older, it will only get harder to find someone. Right now you're choosing others, but later they'll be choosing you. And if you wait too long, it will be hard to have children, and recovery won't be easy either. Don't enjoy your freedom too much now, because when you're 50 or 60, all your friends and relatives will have children, and you'll be the only one alone. What will you do when you get sick and there's no one by your side? I admit that these words are very annoying, but they also do affect my thoughts and often make me anxious. Sometimes I wonder if, when I get older and face work crises, fertility issues, and family challenges, I will be able to face my current situation calmly. Will I regret some of the choices I made in the past? For example, when I'm 50 or 60, my friends will have grown-up children, and their lives may be simple but very stable. They will have a stable support network, but maybe I'll be alone, and that kind of loneliness might be very hard to bear. By then, I might not be able to change my situation anymore. And how would I cope with that regret? Even though I always say that not getting married is good, that being alone is good, and that my need for love is very low because of my family and the influence of those around me, the truth is that I don't really see marriage in a very positive light. I am very independent, and I've managed all aspects of my life on my own for many years. But deep down, I think I still have a hope that someone will come along who can accompany me and share everything in life with me. If such a person exists, I think it could be nice. However, I really can't bring myself to marry someone just because I'm getting older and it's becoming harder to find someone, or to save face for my parents, or to meet their expectations. I can't just marry anyone for those reasons. And I understand very well what marriage means for a woman. If I make the wrong choice, the consequences are unbearable. Marriage is stability, it's a sense of belonging, but it's also hard work, responsibility, and pressure. If the person I choose to live with doesn't have enough love for me, my life could end up being nothing but suffering and pain. Right now, I'm still one of those who are firm and haven't compromised. I want to find the right person to marry, not just marry anyone. I still think that, in this short life, at any time, I want to follow my heart and live according to my expectations and understanding of life. I want to make choices that can convince me and that I believe are right.
So girls, we have seen the video. The it is mona women are getting old. Wanaanza kulalamika how we are not getting married and everything. So for me, I'll say this. First of all, let me ask the ladies. Whose fault is it? Mbona madem ni fault ya ni wanaume ama ni yeye? Mbona haja get married? Ni fault ya nani? Tuanzie hapo.
According to me, sisemi ni fault ya mtu. Mtu nastahili kuoleka yeye mwenyewe akiamua. Si ati unaoleka sababu fulani alioleka.
So si fault ya mtu. About.
Atuseme ni ya fault ya mtu. Ukiamua si ya mtu. Ukiamua
Si ya mtu. So si ya mwanaume ama yake.
Pesa ni ya mwanaume.
Ni yeye. Okay.
Yeah.
We, wanaume.
Ya wanaume.
Sawa.
Unakaa Unasema una date mtu alafu anakupea nini, heartbreak. Akikupea heartbreak na wewe unaamua sasa kama siolewi, unaacha kuolewa juu hutaki heartbreak ingine. Unakaa tu hapo ukae single.
Unasema je venye wanaume wanakatia wanadate then wana heartbreak sana mwana I'm not dating anybody.
Anaamua aache akaani anaweza date lakini hataki kuolewa.
Okay. Hapo ni fault ya nani?
Single mothers.
Side yangu mi naweza sema ni ya mwanaume.
Mwanaume. Okay.
Bora msichana amekubali avumilie then aende hivyo.
Ah, tunarudi hapo. Hapo ni fault ya nani?
Me as for me, naweza sema fault na wanaume. Juu ni ya wanaume juu unapata dem unaweza kuwa serious na mtu, pengine huyu mwenye una date unafikiria ako serious na wewe, hata uko willing hata kuolewa na yeye, then boom, unapata mtu ashaoa.
Tena. Okay. Okay.
Ukiangalia miaka imesonga.
Hapo hapo. How about you?
Sasa mimi nitasema ni fault ya wanaume.
Damn.
Eh?
Wanaume. Tumekosea wapi? Wanaume tena, mbona wanaume?
Juu most of the time unapatanga demu ako very faithful. Unapata hata jamaa anaenda na kucheza na best yako. Hapo hivyo inatoka eh?
But mimi nitasema hivi. Ngoja tumalize. Ni fault ya nani?
Mimi naweza sema ni ya mwanaume.
Unaweza ongea na nguvu kiasi tukusikie.
Ni ya mwanaume. Juu una create time yako yote kwake, then mwishowe unapata anakucheza venye huyu amesema.
Aya. How about mention fault ya nani?
Women.
Women. At least
Pata support hapo.
accountability. At least mbona wanawake?
Kwa sababu women wana choose, wanachagua yani wanawake wanaangalia type ya mtu. So unapata mtu tuseme yeye ni tuseme tu kwa mapato hayuko ile sawa kabisa na anataka mtu ako na mapato mingi.
Oh. Do.
Mado.
Ah.
So hapo hivyo ndo.
100% mita support.
Yeah. Yeah.
She's right. If the reason why women are single at that because ni wanawake hao wenyewe ndo like they are, I'll say not, I say wanawake wako na demands mingi sana. Utapata dem anataka msee ako na gari.
Yeah.
Hiyo ni kama ako 24, 23, 25, si ndio? I want a guy who has a car, a millionaire, like guy who has money. I want a guy who can take me to Dubai, surprise me during my birthday. Na hakuna wanaume kama hao.
Aya, acha mi pia nikukatize hapo. Unajua kwa nini nowadays wanawake wanataka wanaume wako na do?
Hebu niambie.
Inaweza kuwa huyu jamaa ako chini, wewe unamvumilia, lakini saa ile anapata do, jamaa anaendea mwenye yeye.
Anakuacha.
Sawa.
Sasa hiyo ndio inafanya hata siku hizi wanawake wengi.
Sasa sikatai. Sasa sikatai. But ni when a man cheats, okay.
Hmm?
Mwanaume
Ah, hatutaki si kucheat, hatusemi kucheat. But sasa hiyo mwanaume ako down, si unaona hana hiyo do ama nini, unamvumilia.
Okay, ni mambo na nini? Eh. Aha. Yeah.
Lakini sasa ile anapata do, anaendea klasi yake.
Anaendea mwingine.
Si ni fine, iko fine.
Sasa hapo wewe si klasi yake tena.
It's okay, it's okay.
Ah.
Let me tell you girls something. Unaona mwanaume akiwa chini, alafu mpambane naye, si ndio?
Mm.
Alafu akuja apate do. Ukiona nendea dem mwingine usijam. Understand this guy, mwelewe na relax. Because wewe ndio mama, you're the housewife.
Mbona? Hakuna. Sasa ashakuacha ameenda.
Okay, ngoja. Order, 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 order. Relax, relax. Relax, guys. So mna complain ikisema ati wewe ndio the main girl, mwacheni yeye na cheze cheze nje atakuja, wewe umebaki kwa nyumba.
Eh.
Haya, acha niulize swali.
Mm.
Nyinyi mnataka msee mwenye ako na do, si ndio?
Eh,
Haya, unataka msee mwenye ni mrefu kushinda. Hauwezi date msee mfupi, si ndio? Haya, mnataka msee mwenye anaweza kuprovide anything unataka, si ndio?
yeah.
Unataka msee ako strong.
Kabisa.
Unataka msee mwenye ni smart.
Eh.
Haya, hiyo ni yenyu, si ndio? Tumekubali. Wanaume side yetu tunataka msichana ni msoft, mfupi kutushinda, msichana mwenye ni submissive, respectful, na mmoja ya mwisho tunataka wasichana wengi.
Respectful.
He.
Umeget?
Eh, na hapo napo imake.
So no, ina make sense cause hii ni nature.
Kwako ina make sense, but kwangu personally
Si kwa
Hii ni nature ya wanaume.
I make sense.
Let me tell you something. There is no man who's a monogamous. Unaona uchukue the most poor guy saa hii, anatafuta msee ako broke, Patie gari BMW, umpe na mita 1, 1 million Kenya shillings. Huyo msee kesho atakuwa na mademu wanne. Ni maisha yetu kitu yenye tuko nayo kiko ndani yetu. So usijam ukiona mwanaume mmekuwa na yeye mmestruggle sana, alafu usikia ana date sijui Wanjiru.
Ai, lazima mtu
Usijam, understand.
Ah, unajua kwani
ajiulize.
Tuseme hata kama uko na mtoto wake sasa.
sometimes mademu ujam.
It's okay, uko home, uko na jina yake ya mwisho, uko na jina ya mwisho, uko
Hakuna jina.
We.
kwa nyumba, unaona?
Lakini bedhe mzacha nikwambie kenye tunasemanga
Hao ni maside chick. Sawa. Okay, let's go.
sahii, kenye tunasema ni heri ulilia kwa ndege ukienda Dubai kushinda ulilia kwa nyumba ya mabati Kayole.
Kweli.
Hakuna haja ulilie kwa
Hey, hebu sikiza, hata niwaambie hapo ni penye mademu mnakosea. That's why you guys mna go wrong. Shida ya mademu mnataka tu mpate msee kama ameshafika, unaona? Hamtaki kuanza. Tuko tu honest.
Sababu
Hapana,
Wait, let me
ni
hatuko hivyo.
finish.
Ah.
Relax, let me. Hamtaki mwanze na msee chini.
Ah.
Nikikwambia mimi naishi Kibera kwa nyumba ya mabati on the floor, but mimi nimekupenda, niko na dream ya kuwa tajiri.
Hiyo sitakubali.
Uta accept?
No.
Wait.
No.
Acha nirudie, acha nirudie, acha nirudie.
Mimi
Mimi ni msee, niko na dreams, niko na goals na nitakuwa rich. But sasa niko Kibera na la kwa floor. Na nikwambie just bear with me. Tuta make it. Uta accept unichukua?
Mimi sita accept. Ya kwanza ni niki accept, unaona hiyo time si yani si nimekupenda kwa hiyo kwa mabati. Ye ukuja uomoke uanze kupeperuka huku utaniacha. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukienda na ndege mimi nalilia huku na dudubi no.
Ah, sasa uta accept.
Mimi siwezi, sasa nikupata huko tukienda.
Utakubali. Utakubali.
Mimi naweza kubali.
Eh.
Naweza kubali 'cause tutaishi tu pamoja. Mimi hata kama ukienda, nikibaki kwa hiyo nyumba, umenipea watoto niko hapo. Ukienda bado utatembea tu na utarudi unipata hapo. Sasa mimi ni mwenyeji wa hiyo nyumba hata utembee.
Okay. Utakubali.
Bongo, siwezi kubali.
Mbona?
Hapana. Mbona tuishi hapo na mkiomoka mtaenda huko majuu mwache na watoto?
So huwezi anza na mimi chini on the floor.
Ah, mimi sianzi. Oh.
Siwezi anza.
Oh.
Okay, wewe utaanza na mimi kwa ground.
By the way, acha nikwambie, kuna hii uko na dream lakini bado uko hapo hivyo, uko kwa nyumba ya mabati Kayole, lakini bado una zile, najua Kenya siku hizi ni connection.
Eh. Eh. Eh.
Hauna connection, unaniambia ati ipo siku, ipo hiyo siku iko wapi?
Tafuta nini?
Saizi kenye tunaangalia ni ile life ya saa hii, hujui kesho itakuwa aje.
Okay.
Tuna enjoy
So, oh, so it's like ni bora uenjoy.
enjoy the new
Bora ni enjoy.
Okay.
one day.
How about you? Unaweza kubali kutoka na mimi kwa ground?
Yeah, mi naweza kubali kuanza na wewe hapo.
Sure.
Juu si men wote wako same.
Eh.
Kuna wenye wako tofauti, mnaweza anza hapo na muendelee hivyo mgrow.
Exactly.
How about
Mi siwezi kubali.
huwezi? Okay, acha ni kwa wale wenye wamekubali, wewe na wewe. Acha niulize. Tumeanza chini, si ndio? Tumeenda tumeenda. Nika make it 5 years later, mimi ni ule msee, najulikana like crazy. Then upate huyu jamaa niko na maside chick wanne. Kinyo imeweka kwa hao. Utastay ama utaishia?
Mbona?
Ngoja, tulia, tulia.
Stay.
Utastay.
Stay 'cause unawacheza tu nje. Wakitaka kitu utawapa. Mbona mimi unanilinda, unaniletea kila kitu, natumia watoto sasa.
Shikilia. Okay. How about you?
Hata mimi as long as niko na everything.
Eh. Eh, nakupea kila kitu.
Sioni need ya kukufuatilia huko nje.
But unajua na jina.
Juu of course najua hata kama utanipea hiyo everything bado utakuwa nao side chicks huko nje. Nikikataa mimi ndio bado ndakula tu tabu.
So utatulia na
So acha tu nitulie na
Utatulia tu hapo, bora uko kwa boma.
guys, notice wife material, eh. Haya. Okay, my question ni kati ya tutaanzia hapo, tulianzia hapa, si ndio? So kati ya wanaume na wanawake ni wagani wako na standards za high? Ile yenye, okay, I'll give you an example of men. Wanaume tunataka mwanamke mwenye ako simple, respectful, submissive, like bora tu ako simple. So niulize kati ya wanaume na wanawake ni nani wenye wako na zile demands crazy?
Girls.
Wait, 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 wait. Ah, wait, wait.
Ni sisi.
Girls.
Girls.
You.
Girls.
Girls.
Ah, sio obvious.
Mbona girls? Give you an example of standards zenye umesikia mademu akiitisha huku nje. Example ya standards zenye mademu unapata dem ni kitu gani example yenye demu atasema uone yenyewe demu amezidi. Sijataka mwanaume. For example, demu akiniambia nataka msichana make 500,000 a month. No, it makes sense. Unapata kwamba nataka msee tall, sijui akaaje, sijui anipeleke Dubai. Give me some of example.
Sasa mimi for example kama mimi siwezi. Hebu anzia huko.
Naona tulia tulia, tutakuja kwako. Hebu nipe example, unataka mwanaume anakaaje? Wewe personal wewe kivyako unataka mwanaume anakaaje?
Ah, nataka mwanaume ako si mrefu, si mfupi, ako tu hapo katikati.
Mnatoshana?
Eh?
Unaweza katia unaweza kubali mwanaume mnatoshana?
Eh.
That's a lie.
Hapana.
Wewe ngoja. Let me go to Metri. Kati ya wanaume na wanawake, wagani wako na standards za high?
Women.
Women. Nipe example ya standards zenye umeona mademu akisema unashangaa damn, huyu atapata kweli?
Wanawake kenye wanatakianga tu wanaume ni pesa.
Pesa. Ni kweli?
Oh, no.
Wait, who supports nani
Hapana, wengine hatutaki hiyo pesa.
Sure.
Haya.
Okay. Ngoja. Cheki uongo. See, I'm catching the liars. Umesema wengine wanataki pesa, sio? Wewe na wewe nita accept. Nyinyi mmekata kutoka na mimi kwa grao Kayole. Si ndio?
Mimi sitakubali mtu ati tutalala njaa wiki mzima. Hakuna. Aya, toke enda akatafute pesa kama wanaume wenzangu.
Na sio
Akikosa tu acha niende nikatafuta mwenye ako na pesa.
So uko after pesa. Uko after nini?
Bora mtu ako caring, loving. Yaani vitu nini?
Caring, loving.
Hizo
Well,
Ah, kama wewe unataka mtu mwenye ako
Caring, loving, ako good kwa bed.
Alikuwa. Yaani unasema uwezi acha hiyo bed nje. Okay, good kwa bed. Okay, good in bed then. Money.
Pesa pia lazima ikue.
Pesa pia. Okay, hapo. Hiyo kwa bed tunarudi by the way.
Mimi nikipata mtu amenipenda vizuri usinicheat.
Hapo lazima
Asikucheat.
Asinicheat. Nikipata hiyo imeisha, wacha niendee mbaba.
Okay. Sawa, hapo tu. Nataka mjamaa kwa aje.
Mwenye tu ananipenda, anapenda watu wake na hizi nidanganya, anichezea akili.
Sawa.
Mi mwenye ananipenda hata akinicheat bado ananipenda. Iko sawa.
Fiti. Hapo tu.
Mimi as venye wamesema asinicheat na asikuwa broke sana.
Kwanza nataka ni conclude kutokana na venye ama mademu, nimeona venye wanabonga, sasa nimeona kuna shida mahali. First of all, najua ukipatana na boy, cha kwanza boy akiwa below 25 years, alafu mnakaa naye, unajua kwangi ametafuta doa yuko fiti bado.
Yeah, true.
Sasa huyo hakuna mahali mtapelekana for real. Sasa unajua watu wengi mademu wengi wanakimbilia kwa maboy wadogo, wanaenda wanawapea mimba, alafu akimpea mimba anatoroka, lakini hiyo fault ya kupewa mimba naweza sema demu ndio makosa. Ask me why.
Ah, ngoja,
Ask me why.
Hata rephrase hiyo swali then mtamaliza maswali kama mko nayo. Anasema dem akipata mimba yeye ndio makosa. Si mimi umesema?
Dem ndio makosa ya.
Sasa mko na Tuanzie hapa.
Reason.
No.
Before tuendelee kwanza na ile question yake ya mimba. Venye unasema ati maboi wakikuwa 25 hawana do, au wenye wako 22 wanatoa wapi do? Wenye wako 18 wanatoa wapi do?
Mademu ama dem?
Machali wanasema ati wakwangi poa.
Okay. Let me explain.
Sawa.
Let me explain something to you. Umesema unataka mwanaume caring, si ndio?
Yeah.
Loving, si ndio? Unataka msee ako na experience.
Provider.
Haya, uta accept nikwambia young men they don't have the experience you're looking for. Ukipata mzae, sisi wazae.
Experience.
Namba 37. No, but let's say mimi niko 37, niko na 50K. Kuna boy 22 ako na 50K. Uta accept mgani? Be honest.
Nitaenda na wa 22.
22.
Aya, ngoja turudie hiyo swali.
Juu si
No, wait, wait, think about it, think about it. Niko 37 na earn 50K a month. Huyu jamaa ako 22 ana earn 50K a month. Utaenda na nani?
Mimi nitaenda na wewe.
37.
Nitaenda na 22.
Okay.
Mimi nitaenda na 22.
Okay.
37.
Okay.
22.
Okay. Mbona 22? Mbona uliona 22?
22. Juu ya
Alright, tunarudi kwako. Mbona 22?
Seme wewe umetafuta umekaa, yeye ndiye ameanza sasa. Sasa hata hizo akitumia zikisha bado atapata zingine. Sasa nitaenda na yeye tukitafuta tukipata.
Mbona 22?
37.
37, yeah.
Umefanya umejua mingi.
Mbona 22? Mbona
Mimi nasema 22 juu the moment ako 22 na anapata hiyo 50K, una calculate by the time afike 25 atakuwa atafika hiyo 37 atakuwa anapata pesa ngapi?
Mbona 22?
22. Si bado pia yeye ana learn kukuwa na hiyo experience. Before afike hiyo 37 atakuwa na more experience na where you are getting old.
Mbona mimi 37?
Juu yeye amekomaa na anaweza manage hizo pesa. Sasa huyu wa 27 ataona mademu wengi huku na ataenda.
Exactly.
Unachukua mgani?
37.
37, mbona?
So unajua huyu wa 22 atatumia hiyo pesa uselessly. Na huyu wa 37 anaweza keep hiyo pesa and then anajua kumanage hiyo pesa venye itatumika.
Na si wote wa 37 wanaweza manage hiyo pesa.
Hapana.
Anaweza enda club na hiyo 50K na iishe na hiyo the same day.
Wacha nichukue huyu wa 22 mwenye anajua sherehe. Iishe, aende atafute zingine.
Okay, wait, unataka kusema kitu?
Alikuwa anasema unaweza pata huyu wa 37 ni yeye hana akili ya kuzitumia, lakini huyu wa 22
Okay, mimi nitasema hivi, you're lying, unadanganya. Because for a man to get money inafaa kuwa na akili, anafikiria anapataje tu. Tunaanza tu hapo. Pesa si rahisi kupata. Lazima kuwe na akili ufikirie, si ndio? I'll say this. Women respect a man who's older and who has money. So wewe huyu msee wa 22 utamrespect. Unaona kama ni age same, so just the same guy, you know, he's a young man, we are the same age, so there's no need to respect this guy. Utakuwa tu hapo for maybe money, ama utakuwa tu hapo just for, you know, fun life, muende sijui club, Dubai. But this 37 guy ni msee ame experience life, ako na ile akili, anakuambia hey, don't do this, don't put on miniskirts, don't go to clubs, don't
Kwa siku hizi wanataka
Sikubaliani na hiyo.
First of all,
Sikubaliani nayo.
Najua kitu ya kwanza.
Hata hiyo wa 37 acha nikwambie ina depend ni mgani.
Ako na familia.
Kuna mwingine ameweka huku nyuma ma side chick kibao.
Haya.
It's fine. It's okay.
Unaona? Wait. Kwanza kitu ya kwanza unajua mtu akiwa, unajua we learn from mistake. Sasa unajua boy akianza kwanza hiyo sana kwa ametoka shule. Bado mind haijakomaa. Ajui mademu venye wako huko nje, ajui kwa treat, ajui kwa handle. Sasa yeye anaona tu mademu wote. Ako tu na ile roho ya kupenda. Sasa akikaa na wewe ku maintain itakuwa ngumu.
Alafu kumbuka life ya sasa si kama pale nyuma. Pale nyuma ndio nini Gen Z hawako wanajua mambo na kukatiana.
First of all, wait, wait, wait. First of all, Gen Z is a lost generation.
Wameshaiva kitambo, eh?
Lost generation.
Let me explain.
Lost generation.
Ni lost mbona? Old days. Ulikuwa unapata msee man anakuoa, si ndio? Anakuwa kwa hao, anakutreat fiti. Yaani ana shughuli zake. You don't care what he's doing outside. Anarudi kwa nyumba, alete food na everything. Saa hii wewe unataka kutoka unaenda jobo, mwanaume anaenda jobo. Nani anabaki na watoto?
Mbona niache kwa nyumba mtu aende kazi?
Haya.
Woman's job.
First of all, acha niwashike.
Yes.
Kitu ya kwanza si mnasema maboi wanawapea mimba alafu wanatoroka.
Awesome, yeah.
Hiyo ni generation gani?
Hii ya saa hii.
Gen Z, unacheki? Let me tell you, acha niwaambie kitu moja. First thing, umedanganywa. Women are umedanganywa sana. Hii generation umedanganywa. That's why tunajaribu our best kuwarudisha line.
Yeah.
Nimesema hapa aje, a woman should not go in the club. A woman should not put on miniskirt. A woman should not have social media like a picture Instagram. A woman inafaa avae nguo imemfunika.
Funika.
A woman anafaa kuwa na mabeshte wanaume.
Why?
Relax. Mna accept kufika hapo?
Hapana, mimi hapo.
Do you accept it nimesema? You should not go to club, you should not put on miniskirt, you should not have friends, male friends, you should not go to work, stay at home and
Mimi naweza accept, but si zote. Hiyo ya kusema kukuwa na mafriends wa wanaume.
Hiyo ya kuniambia nisiende at work, hiyo sikubaliani nayo. Ya male friends sikubaliani nayo.
Okay.
Mimi hapo kwenda kwa club hiyo sitaenda. Lakini uniambie nikae kwako kwa nyumba. Nikuitishe mpaka pesa za pads. Hapana, hiyo hapana. Wacha nitoke utoke.
Pia mimi yangu nikae kwa nyumba bila kwenda job, waongo.
Na mimi siwezi kubali
Hapo amedanganya.
Ya kukaa kwa nyumba kama siendi kazi.
Mimi kukaa kwa nyumba sikai.
Kenya's favorites.
Friends lazima.
Male friends, huwezi kaa hii dunia nzima ukiongea na wasichana watupu, no way.
Okay, let me explain something to you girls. There's something you need to understand. A woman going to work, anakuanga ana develop characters zingine zenye hazifai. For you to work inafaa kuwa ambitious, inafaa kuwa na ile mindset ya kimwanaume. Unaona ile ya kujituma, unaona. So na mwanamke once ameanza kuwa na ile akili ya kujituma, wanga a respect mwanaume. Once ukianza kupata do, ukianza kwenda nje unakutana na imagine mimi nimekuoa, hata tumekaa kwa house, ndio? Natoka asubuhi, unatoka asubuhi. Narudi jioni, wote tunarudi 5. Vyombo ziko wapi nafaa zing'arisha. Who have to clean the
Both of us.
Na wewe.
Wait, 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 wait. Tulia. So you're trying to tell me, nimetoka job mwanaume, umetoka job 5, tumeingia kwa hao. Vyombo ni chafu, ugali na upike.
Nakwambia
Yeah, before nitoke niende job, nda make sure nimeamka mapema, nime clean kila kitu.
Every day.
Yeah.
Until you get There's a lie.
Yeah.
Wacha niwaambie part yangu.
Kila siku. You cannot do that.
Part yangu ni tutaandika duty roster.
Kabisa.
Ukitokea leo ujue wewe ndio unaosha
Lost generation.
So you're trying to tell me, wewe unaniambia ati leo ni mimi napika, kesho ni wewe.
Tunaandika hapo. Kwa mlango tunaibandika hapo hivyo ukiingia unapatana nayo basi.
Sawa, about rent, nani afalipa rent?
Mwanaume.
Thank you, Father. Ati mwanaume afalipa.
Yeah, for me, tunaweza share.
No.
Unaona kama ni rent ama school fees, tuseme tuko na watoto, ni rent na school fees. Tunaweza agree, wewe uko unashughulikia rent na mimi nishughulikie school fees ya watoto.
For how long do you do that?
Ama wewe ushughulikie school fees na rent na mimi nishughulikie food.
Okay. Kufikia hapo, maswali.
Like, share and subscribe.
Subscribe. Uko na swali?
Kwanza nataka niwaambie mbona mademu wanga ni fault yao wakipewa mimba.
Yeah, hata kuna swali ndani ya.
Unajua si kwa nini?
Sasa nakuuliza, wanaume wa saa hii hawataki kuoa mwanamke wamweke kwa bibi. Unapata saa hii, tuseme ni wewe for example, anataka mtu wa klasi yake. Juu akikuweka kwa nyumba sasa, akienda kazi atatafuta mtu ameng'ara huko, mademu wenye wameng'ara wameweka stick-ons huko ndio wewe umeacha kwa nyumba umevaa dera. Hana shida na wewe, si ndio?
Umesugua sufuria mpaka kunja zikaisha.
Unajua, first of all, First of all, unajua kuna real men na wale wanaume wananga mwelekeo. Kuna wale wanaume wako na future na wale wananga future.
But they are remaining 1% only.
Yes, wako lakini huwezi jua.
Acha ni wa verify. Najua sasa nyinyi mnakuanga na haraka mtakaye kuona ni intention ya mwanaume amekuja kwako
Nice.
Mnakimbilianga mkiona kama mtu ako na do mnaamua mwende naye. Na kumbe amekuja na intention moja, sex, only sex.
Si nyinyi ndo mko after sex, hiyo ndo mnataka.
Sasa, unaona?
Ni fault ya madem.
Eh, fault ya madem.
Unaona tutaka hii society change like you awesome and no.
Why? Yeah.
Wasichana wabadilike.
Wabadilike. Acha niwaambie mbona wanapewa mimba.
Yeah.
Ni fault yako kujingoja. Kitu kwanza ni fault yako kujingoja.
Exactly.
Sasa wewe si unaenda unatoka unaenda kwa mwanaume. Sasa wewe unaenda unapewa huko alafu
Tuseme wewe ni wangu.
Yeah.
Umeniita sleepover.
Yeah.
Nitakujaje kwani mimi ni sister yako nakuja kukaa hapa? Lazima hiyo tufanye.
Si ni lazima. Sasa wewe umeenda ukijua unaweza pata nini?
Amesema lazima hiyo tufanye.
Yeah, exactly. Sasa si ni wanaendanga wakijua chenye wanaenda kufanya. So unajuanga unaweza pata ball ama ukose ama mtu akupe ugonjwa, ujuangi kitu inaenda ku happen. Sasa ni fault ya mademu wajingoje.
Hadi
Cause unajua ukienda huko alafu mwanaume akupe ball alafu atoroke, mimi naweza laumu ni demu. Cause yeye si ndiye alijibeba akijipeleka huko. Akaenda huko cause sasa unajua
Haya, na nyi wanaume sometimes venye mnajiletanga kwa wanawake.
Venye wanakuanga
Sasa hapo
hiyo ni lost generation wenye wanakuja kwa wanaume.
Acha nikwambie.
Kubembeleza hata unaweza fikiria mtu amefiwa.
After sex ni feelings.
Acha niwaambie kitu moja. Let me tell you the truth. Acha niwaambie kitu moja because wasichana mmedanganya.
Yeah.
I'm gonna make it honest and fair, right?
Easy.
First thing, mwanaume akiona dem, kwanza amekuona tu hivi.
Mind ina switch.
Kitu moja. Kitu moja tu, once nimekuona, nimefungua tu mlango nikaona msichana hivi anapita, ni kitu moja nafikiria. Sex first. Sex first. Hiyo ni kitu ya kwanza nafikiria. Hizo vitu zingine zitakuja baadaye. Hizo vitu zingine zitakuja baadaye. Friendship, kubonga. Once nimekuona hivi tu kwanza, inafaa mjue mwanaume akikuona tu kwanza hivi ni sex.
Sasa ndio maana lazima make fake promises. Ndio at least sasa ndio unajua akikwambia ukweli hakutaki, hautampea hiyo stuff.
True. Then unaona nini?
Na alafu mnasema fault ni yetu.
That's why Yeah,
Mnakubali kudanganya.
Take it, tulia.
Najua hakuna
Ona, tulia, tulia nakuja hapo. Relax. That's what tunaambia wasichana.
Yeah.
Tunaambia wasichana, don't put on miniskirts.
Yeah.
Do not, msikuwe mnaenda fanya tabia zenye hazifai, like unaenda club nini. Usikuwe Usikuwe unatembea
Usikuwe na male friends.
Lakini timu mafisi ni fisi tu.
ukitingisha.
Uvae hiyo miniskirt ukose kuvaa, fisi ni fisi.
Hata mimi
Unachukua hapo mahali
But ni intention kujingoja.
Okay, fisi ni fisi, fine. Okay, let me give you guys an example, right? Let's say napika mayai, si ndio? Nimechukua mayai, niko na kijiko na niko na kidole. Gani itapasua mayai haraka?
Kijiko.
Kijiko, si ndio? Thank you. Kijiko. Which means ukivaa sikatai fisi ni fisi, but ukivaa dera na uvae mini skirt, msichana mgani mwanaume ataona ataenda hapo haraka?
Nataka zote. Mademu anavaa bila panti ndani.
Hizo dera zinavaliwa bila
I'm talking about an awesome intelligent guy. Amevaa dera na amejifunika.
Si ndio hiyo dera imevaliwa bila chupi.
Let's say amevaa everything.
Na anapita hapo ndani na ako na bumps kubwa.
Let's say
Unafikiria na venye wanaume
Imagine, na mnasema si
Okay, listen, listen, sikiza. Let's say amevaa everything nice. Wenyewe dem amekuwa hapa amemwona. Let's say amevaa hivyo. Na wewe umevaa mini skirt.
Mini skirt
Nani mwenye mwanaume ataendea mgani?
Sasa sina
Acha tuanzie hapa. Mwanaume ataendea mgani?
Sasa sina depend tu unaweza vaa dera kwa shule. Lakini huyo amevaa mini skirt anakaa faga faga.
Okay, hapo
Sasa ataenda kwa hiyo.
Okay, just be honest, ataendea kulingana ataendea mgani?
Kulingana na maoni yake. Sasa ni yeye.
Hapo jibu, ataendea mgani?
Mwenye anavaa dera atakaa tu smart pia.
Mini skirt.
Atakaa smart, lakini mini skirt inafuta sana.
Yeah, exactly.
Nice. Ataendea mgani?
Mini skirt.
Nice. Wewe?
Hapo kwa mini skirt.
Awesome. Wewe?
Mi naona hapo hivyo ni yeye mwenyewe atachagua.
Eh, yeye
Wacha nikwambie, anaweza kuwa amevaa hiyo miniskirt, amevaa tu katikati, kitumbo kiko sijui inakaa aje venye anataka.
Sawa, poa, Mini skirt. Okay. Do you know the reason mbona ataendea mini skirt? Do you know the reason?
Yeah.
What is the reason?
Anakaa attractive.
But nini nampeleka hapo?
Hiyo kitu.
Unaona wenyewe
So you know, that's what I'm saying. That's why huyu jamaa ako right kusema ana blame wanawake mkipata mimba na mnatoroka. Because for you to open your legs to allow this guy to enter there, unapomwanalyze this guy, is he a good father? Can he be a good father? Does he have money? Is he caring? Is he loving? Huko tu juu amekunulia day, mkajibamba na ngoma kwa Embassy Club.
Ama
Na hiyo ndio maana tunaenda kudate watu wako na pesa.
Hata kupea.
Juu huyu mtu ako na pesa atakupia do.
Alafu-
Hakuna haja uende ulale na mtu hata hana do, upate uje kuhangaika.
Wait, wait, wait. Mtu mko na pesa alafu mta last name for how long?
Hiyo haidetermine juu anaweza nipea mimba yes,
Si una invest.
Back to
na niwekee bibi.
Una invest.
Yeah.
Back to that video. Unaona ndio maana wanawake wanafika 40 years wanasema wapati mtu wa kukaa naye situation kama hiyo.
Mado.
Kwa hiyo unajua at the first alikuwa anapata doa akiona kwa attractive. Kitu ya kwanza unajua lady anakuwa attractive akiwa below, tuseme, acha tuseme below 35 kwenda kurudi kama 20 hapo. Lakini kuanzia 35 kuendelea haizi kuwa attractive. Sasa hapo kupata mtu wa kutulia naye inakuwa ngumu.
First of all, acha niulize madem. Do you know what men want for a wife? Unajua che mwanaume anataka kumekewe wife wife. Si side chick.
Exactly.
Wife.
Wife material.
Siku hizi mnaangalia nyuma.
Acha tuanze.
Mnaangalia nyuma.
Ni tabia gani nafukwe nazo zenye mwanaume anasema, "Eh, huyu dem, huyu ni wife wife."
This is my wife
Atakuweka kwa nyumba kwa bibi yake.
Kitu ya kwanza si anastahili kuvaa smart.
Nice. Decent dressing. Akili. Ingine.
Respect.
Respect.
God fearing.
God fearing. How about you?
Wanaume wa siku hizi mi venye nawaona, mnaangalia tu nyuma.
Anaangalia nyuma.
Mnaangalia sura tu, appearance peke yake.
Lakini hata hiyo
By the way, that's the first thing we need. By the
Mnaangalia appearance.
But for that appearance to stay with me, character ina matter.
Yeah.
Si ndio? Unaweza kuwa mrembo sikatai uko fine, lakini
Wacha nikwambie, naona wanaume wengine, wewe ni mlevi, unataka mwanaume mlevi tu kama wewe tu.
Huyu ni wa wapi?
Lost.
Wewe utakuwaje mlevi ni uende mwanamke wa church aje sasa? Wa kanisa patania kanisa, wa club tupatania.
Unaona?
Let me tell you something.
Yeah, ina happen cause sasa unajua wewe mwanamke ndio inafaa uchange huyu mwanaume at least. Wewe ndio ni right yako kungoja mwanaume asiende kucheat.
Exactly.
Lakini sasa unajua ni shida mademu wa siku hizi mnataka kubishana na wanaume.
Compete.
Mnaona kama mna compete, mnaona kama mmetoshana.
Thank you. Thank you.
Sasa unajua ikianza kureact hivyo kwa mwanaume anaona oh. Alafu unajua baadaye mwanaume atakufukuza. Unajua akifukuza, wewe ndio unaenda Wewe ndio umelose.
Wewe ndio umelose.
Mwanaume hakuna kitu amelose. Bado kwa kwake, bado ataleta mwanamke mwingine. Sasa that's why wanawake wengi wanasema wanafikanga age wanasema hawataki story na wanaume, wanataka kuwa single mothers, wanaume ni umbwa.
And I'll say this, I'll say women, you girls, if you don't change now, the future is going to be more crazy.
Crazy.
Because women are a lot in this world, right? Wanaume na wanawake, wanawake ni wengi kushinda wanaume. Which means, mimi nikuleta kwa nyumba, una behave too far. Nakwambia pika, uko like nilipika jana duty roster stuff.
Ni wewe leo.
Mimi nasema ni sawa. Si anataka duty roster, duty roster.
Alafu anaenda na rendio mwingine.
Na huko akinya na story na duty roster. Na ingia hivi ashanitoa nini? Ashanivua shati maji kwa bafu.
Bwana ameenda.
Chakula ishaiva.
Nasikia imeenda.
Unaona?
Hao ni wale wa zamani. Hao ni wale wa zamani.
That's what they want.
Sasa hii ni generation nyingine sasa.
That's hiyo ndio life nataka.
Okay, let me tell you the truth. Acha niwaambie ukweli. First thing first, nimegundua kitu na hii generation iko na ufala ile ya akifanya kitu ufala anasemaje? Hii ni generation. Unaona?
Kumbe una lose.
Unacheki amevaa miniskirt, usivaa miniskirt. Ah, I think My dress, my choice.
My dress, my choice.
That's hiyo ni ufala. Second thing. Mademu ndakomsha wanaume venye amesema, which is true. Nikicheat, nikienda na mademu wawili, wewe unakwenda na wanaume wawili. Do you know what happens? Do you know what happens if a woman sleep with many men? Unajua nini inafanyika mwanamke akilala na wanaume wengi?
Anaitwa Poko.
Boss. Umesikia? Anaitwa poko. Poko malaya.
Yeah.
Mwanaume akilala na mademu wengi.
Anasifiwa, si ndio?
Oh yeah. So, okay.
Mbona nyinyi mnasifiwa na wanawake wakihanya na huko mnawaita wamalaya?
Time imefika.
Iko tu sawa bado.
Okay. So what as I was saying, by the way, topic ilikuja way back nikiitisha give me the nikiwapatia list yenye wanaume wapendi.
Yeah.
Tumefikia hapo. We talked about friends. You guys mmesema nimewambia mwanaume hataki ukuwe na mabeshte maboys.
Maboys.
You know what I'm saying that? Me as a man, I know how men think. Right?
Yeah.
As I said earlier, men, the first thing akiona dem ni sex. Hakuna story nyingine.
Sex, yeah.
You see, that's why ukiwa na mabeshte maboys, even though they'll act as if they are friends, but deep in them they know the first thing huyu nikimpata outside.
Utakulwa.
So mi kama mwanaume sitaki kuona kitu kaa hizo. Wewe utulie kwa hao, mimi if you want everything I'll give it to you.
Yeah.
Kwa na mabeshte na maybe my brothers, your step in law.
Siku hizi hata brothers wanakukulia, wanakugongea.
Those generation. You see? So the thing I'll say this, tumeongea tumesema women have the highest standard.
Yeah.
Alafu another question I have is, ama do you have a question before niulize?
Kuna swali nilikuwa nayo hapa.
Yeah.
Tena ulize. Aya, do you think it's acceptable if your partner still keeps it in contact with same of their ex? Yani aeke, yani useme mwanaume aeke contact zake partner yote Za ex wake kitambo.
Ex. Tuanzie ni sawa, imagine umedate your guy.
Yeah.
Alafu upate msa ako na namba ya ex wake. Is it okay?
Wanaongea ama hawaongei bado?
Utakubali? About
Mimi na delete hiyo namba haraka.
why? Mbona?
Aje sasa, si mliachana, si hiyo story iliisha hivyo.
Si mabeshi.
Mbona ukae na namba yake sasa?
About
Mi nasemanga hata stori za shetani ziko kwa nini, kwa Bible pale. So as long as I'm communicate, communication ndio shida sasa.
Hiyo ni joke poa.
Communicate hapo tutamaliza.
So how about you?
Ex nitasema ex wangu alikufa. Sitachat naye tena.
Na huyo ukipata boy wako ako na ex wake, kwa namba ya ex wake kwa simu.
We, sijui nitaanzia wapi.
How about you?
Siwezi kubali ikae kwa simu. Because furthermore wanaendelea kuongea tena watarudiana tu.
Mi hapo sikubali.
Makataa. How about me?
Mi nakubali tu.
Hakuna.
Unaona hao watu.
Okay, so
Yake kubali, meaning pia yako na namba ya ule ex wake.
Actually, by the way, I have another question here for girls. Before mtuulize maswali, get prepared for question, right?
Yeah.
My question is, at what age, ndio tumecheki hiyo vida, mwana madema akifika that wana complain. So, at what age should a woman get married? Yeah.
Kuanzia 27 ndo
27 hadi Kwanza 18 hadi
27.
Like umeuliza
mwanamke inafaa oleke age gani, like afikie age gani akuwa ameshaoleka?
27.
27.
Yeah.
Rudi chini.
27 kupanda oleka, eh.
Kwenda juu.
Mi nasema desired age like kuanzia 24 kwenda juu.
52.
Eh? Kuanzia 24 kufika around 35.
Hadi
35.
Eh.
Bwana.
Nasema 24 ndo ikifika huko 35 ushazaa ndo sasa ni kule
Nasema 25.
25 kwenda juu.
Mi nasema mtu aoleke akitaka, si ati
Hata
hata ukifika 40, ukidetermine kuolewa 40,
Okay, I'll say this. I'll say, let's just be honest, realistic. Maybe, mwanamke anafaa oleke age gani?
19 to 25.
Awesome. So you said ati wanaume wanaenda wa baba, si wa mama, sorry, wa mama.
Vijana.
Vijana wanaenda wa mama. Mbona unajua wanaenda wa mama?
Najua hamtaki kuchoka. Mnataka hii yenye mtaenda mpewe haraka haraka tu.
Ya mbao mbao.
You mean like
Najua sisi wasichana hatuwa provide. Juu mimi hakuna venye utakuja uniambie ati nipatie, hakuna haja.
Fine, it's okay. But hiyo I prove point ya nimesema men tunatafuta mademu wako young na warembo for marriage. Unaget?
Yeah.
That's the first thing to go for. Umesema wanaendea wa mamas, but it's not for marriage. Wanaendea for money. You see, it doesn't even make any sense there. Because mi point yangu bado ina stick. Ukichukua mwanaume wa 55, uchukue mwanaume wa 27, umuulize, okay, I have a 24 years old girl na niko na 35 years old lady hapa. Unataka mgani uoe? Do you know who the both of them wanaenda mgani? 24. The young one, because she's cute and young. Do you have any question?
Lakini hata akimuoa huyo ataendea
But
bado atamuendea. Mbona hebu nikuulize kwanza, mbona huwa mstick na demu moja?
It's nature.
Nature.
Nature
Sawa, sawa, sawa. Ni sawa. Mbona tustick na demu moja, sio?
Eh.
Mbona utakukatia kuoleka kwa mwanaume ana do?
Juu sasa nita survive aje?
Awesome. Umege survive.
Survive aje?
You know, you see that name, that word survive. Nyinyi mademu mnaendanga for survival. Sisi tunaendanga for
Sex.
Nyinyi mnaenda hit and run.
Okay, let me make it easy. Acha ni make easy. Women, it's about quality. Men, it's about quantity. Unaget? Nyinyi mnataka msako na do mingi, akufiti like you say the guy mmoja. Sisi nataka mademu wengi. That's the difference.
Haya, niko na question, acha nikuulize.
Satisfaction.
Wewe unataka tu satisfaction, but unasahau ya kwamba huyo dem unaweza mpea mimba ama on the process wewe pia upate ugonjwa. Umesahau kuna ugonjwa. Eh?
That's why I always tell men out here, before you sleep with a woman, do check up. Na utumie kama na kuna mambo mingi sana.
Kuna protection.
Protection mob sana.
Hiyo protection inaweza bust.
Inaweza bust na
That is this one.
Inaweza bust.
Inaona hii generation imelost kwa sababu ya do. Najua kitambo ilikuwa naweza ambia, ningekuwa kama ni demu wangu naweza kuja nikwambie, kwetu babangu ako na mado, ako na gari, ako na nini, alafu nipende hivyo. Lakini this generation ukimwambia ati babangu ako na do, ako na, anakuacha anaenda
Tafuta
Okay, chill. Let's wind up, girls. If uko na swali, do you have any question for us?
Ask, yeah.
Ask any of us, you know. Any question according to the topic. Si swali ya uchumi, we are not here for government stuff.
Yeah.
We're here for
About relationship.
Any question? Let's start from there. Okay. Na swali.
Na wewe msee, nani alikuwa to blame?
Tuingilia sana.
Nani alikupea heartbreak?
It's not about who heartbreaked me. Ni about nimecheck tu venye society inaenda, venye society inaenda, wanaume na wanawake mbona venye wana behave. Nimegundua wanawake wamechange. Wanaume, we are still the same guys, we never change, you see. Si ni wale wase bado tuna provide, bado tunakuwa wase wa nice. Nyinyi mmeenda sijui mtaka mvae mini skirt, sijui mtaka mcompete na sisi muunde duty roster kwa nyumba. You know? That's the reason.
Another question. Is there anything you can do to change this generation to be the back generation?
Easy.
Easy.
37-year-old guy. We are here. We are the old generation. Si ni wase inafaa tuwa advise. The good is your granny. Kuna anyone who akona nyanya, grandmother? All of you. Nice. Grandmother and your mother. Even nowadays mothers, man.
That one cannot be enough.
Unajua sasa
Yes, that's not enough.
You know the problem is this. I'll say the problem is women, you girls mmedanganywa at a point where you can't even listen to your parents.
Yeah.
And also your mother, unapata madhe amevaa miniskirt. So hata akiambia mtoto usivae miniskirt, anaangalia madhe mwenyewe hata ni miniskirt, unaona? That's the problem. So I say this, for this generation to change, especially women, we need to start with the parents. When the parents change, hao watoto wana change.
Wana change.
Then also I think this one is gonna be crazy. I think girls, young girls from age of 19, 18 to 25 wasikuja Nairobi.
Wasikuje Nairobi.
Waende ushago.
Why? You think?
Zio.
Hiyo by the penye unaona penye watu wamejaa ndio penye watu wana spoiled sana.
No. Hata bado uko ushago ni place na
At least
Ushago iko.
You know what I'm saying, mwende ushago because ushago you're close with the family, you see.
Alafu kitu ingine, Alafu unajua tena Nairobi.
Na tena majirani watakusema.
Ona, acha nikuulize, if that one is the case, why uko ushago sahii tunasikia rape cases, mzazi amerape mtoto mdogo, why?
You see, now that's
This generation kuna watu wengi wengi wamepotea.
Okay, let me just make it easy. The problem is unaenda kwa extreme. Hiyo ni extreme man. Umesikia wazazi wangapi wamenajisi watoi? Maybe in out of 10 utapata maybe hata ni mmoja, si ndio?
Yeah.
Like it's not like every day utasikia kila siku kitu. Lakini Nairobi umesikia ni watoto wangapi wako na wanapata mimba na wana nini? Out of 10 utapata ni seven.
But hiyo percentage ni kubwa kila mahali, it's not Nairobi peke yake.
That's why you need to go home.
Umesikia juzi ni Kakamega karibu 8000 watoto walikuwa pregnant.
I understand. It's true what you're saying. Because nyinyi,
Fault ya madem.
if your parents tells you
Ona, sema ukae nyumba, ukae kwa nyumba.
Ati fault ya madem. Sasa kama ule mtoto wa 13 years unaweza sema ni fault yake. Si unapata tu ni huyu jamaa mkubwa ndiye alienda
Okay, give me that story. What happened?
Eh?
Give me the story. What happened for her to get what?
Si huyu tu jamaa labda alienda akamconvince
Labda, which means you're not sure. Labda, I labda.
No. I'm sure kwa
Tell me what you know. Tell me what you know. What happened? What happened?
But mi naona ni kama unajua mtoto.
Unaona? You see the problem? Tell me nini labda.
Okay.
Wacha hapo nijibu.
Yeah.
Hapa huyo ni mwanaume. Hakuna, there is no way mtoto wa 13 years atakuja kuapproach baba ati atamwambia.
Actually, I say this.
Ninyi mnabeba hizi
Okay. It's true. I'll say this. I'll say this. We are not advocating for any stupid stuff. But then mzee inafaa shikwa nyongwe.
Yeah.
Like seriously.
Kwanza society inafaa istand.
Inafaa stand, no, like anything harmful done to a girl is bad.
Hiyo ni bad.
Like seriously, that is not acceptable in this society. So that guy, shame on him.
Lakini Yeah.
But I'll come out to ladies. Please, girls, listen to old men like us. We have good, genuine intent to teach you girls. Minister mwache, club mwache from today.
Sana ninyi mnakuja kwenye tuko.
Nyinyi mna organize parties alafu mna expect aje?
Ona, nikikama Haya, simple nini.
Eh?
Nikikam kwako si wewe ndio inafaa uni accept. Usiponi accept, usiponi accept, bado tutaendelea relationship.
Yeah.
Ama una organize hata majamaa kuja kufight ama eh?
Okay, next question. Kuna swali?
Mimi sina swali sana.
Next.
Umedate watu wangapi?
Okay. Okay, you mean like na date watu wangapi ama una date watu ama umedate watu wangapi?
Umedate watu wangapi?
For this guy, you can answer.
Mimi.
Why? Wewe ndio unafaa uanze hiyo question juu ni wewe umeuliza.
Mimi nimekujibu wewe.
Mbona yeye akujibie? Wewe jibu question umeuliza, alafu yeye atatuambia na date wangapi.
Okay, currently, okay, my current partners wenye najua.
Mbona hii inakuwa
Okay, I say this, I have my niko na multiple partners. Niko na mademu wa kadhaa. But wanajua.
Lakini huwezi
Wanajijua, wanajua.
Wote walikuwa in a serious
The good thing wanajua, unaona wanajuana. That's the best part, you see. And they have understood and they know these guys from a polygamist gene generation, understand? So that's why, yeah, they know I'm the guy. They can't have male friends. Mimi ndo mabeshte zao.
Wanaume mnakuanga na tamu na ya kudanganya.
Mimi ndo beshte yao. Listen, let me tell you something. A man who has many women is doing something right.
Yeah.
And he's the most truest, honest guy you'll ever see. Seriously, a polygamist guy is the most honest guy utaipata kwa dunia. A monogamist guy, huyo msee ni mwongo. Because yana ameenda tu kwa juu ya condition. Maybe hana madao kupata mademu wengine.
Unaona mwanaume huyo mwenye ako na mtu mmoja, ndio maana akipata mwingine anafukuza mwenye amekuwa na yeye. Lakini huyo wengi anajua ako na real wife.
That's what I'm saying.
Yeah.
So you guys have to find a man. Okay, find a man who you know.
Who has many.
No.
No, no. Let me finish. Let me finish. Find a man who you know this guy is good, he can provide for me, and you have his last name. Na uko na watu wengi na amekuwekea nyumba.
Yeah.
So if you hear kuna wasee wengine nje, you just mind your business, you understand? Tell him this. Hey, my guy. Enda huko nje, fanya cha unafanya. Bora usilete. Yeah. Is it? Play safe, usilete ugonjwa hapa.
Utashia mimi.
I'm telling you that family will be awesome. Hata mwanaume mwenyewe atafanya vitu surprise itakuja kama mvua. But hii kifurufuru ndakuletea hapa tubishane kwa nyumba na Dikirosa. Ah.
Unaona, but pia dem anaweza manage kufanya huyo mwanaume wake akuwe na yeye peke yake. Venye anamtreat, ina depend venye unamtreat, venye unamrespect. Yeah.
Do you have any question?
Kwako.
Yeah.
Mbona unapea wasichana mimba na unajua uko sure hiyo mimba ni yangu na unamruka?
Namruka, unajua kwa nini mwanaume akubali mimba nini? Kwa anajua msichana ni mtu anaendanga ki nini, anakuanga na wanaume wengi.
Ah, uko sure mpaka unajua uko sure ile
Unangoja.
Uko sure huyu dem ananga jamaa mwingine ni wewe tu.
Mpaka unajua tu ananga. Ah, mpaka unajua mpaka date anakuambia unajua hii tulikuwa na yeye, lakini unaruka kabisa.
Wanaume hatukuangi sure cause unajua mademu wanapenda uongo.
Yeah.
Unajua kwanza Unajua
Unakaanga sure.
Na kwa nini
kitu tunaweza sema mademu wanapenda uongo. First of all, kitu tunasema mademu wanapenda uongo. Mademu wengi wanalianga, yani kuficha hiyo uongo yao. Lakini mwanaume akiona pain ana smile, lakini mwanamke ni ukweli lakini anataka alie, yani akuonyesha anajifanya hata kama
Nafaa tulia kabisa.
Okay, guys, we shall come for the next show.
Like,
share, and subscribe. Remember, next week, live show coming at 6 sharp. Be connected. We love you guys, and don't forget, every support you got for us, we appreciate it.
Like, share and subscribe.
Awesome.